Kwa majina anaitwa Pius Peter Gewe, ni mwenyekiti wa Seneti Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Morogoro. Mimi kama kijana leo katika mkutano huu maalum ambao nimehudhuria kama mwaliko au mwakilishi kutoka wana CCM ambao ni wasomi kutoka vyuo mbalimbali, nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimejifunza uimarishwaji wa katiba ambao hupelekea kuwa na chama imara. Chama chochote imara lazima kiwe kina katiba nzuri, na katiba nzuri yenyewe huleta urithishwaji wa madaraka mazuri kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Zaidi na hayo, nipende kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuimarisha chama. Tumeona tangu ameingia madarakani kuna ziara mbalimbali ambazo zinafanywa secretariat katika kuhakikisha chama kinakuwa. Uhai wa chama unaanzia katika ngazi ya shina, tumeona wanazunguka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimpongeze kwa jitihada hizo. Vile vile nimpongeze katika kuimarisha maeneo mbalimbali katika chama. Tumeona kuna shule ya uongozi imefunguliwa. Tayari ile itawapa fursa wanachama mbalimbali kwenda kujifunza masuala ya itikadi kuhusu chama, masuala ya imani na masuala mengine ya uongozi ambayo inawaandaa viongozi wa leo na viongozi wa kesho. Hasa kwa sisi wanafunzi, hii ni fursa yetu kujifunza miiko mbalimbali ya chama, masuala ya maadili na masuala ya uongozi, ikiwa ni moja ya kuandaliwa kwa viongozi wa baadaye. Vile vile niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya maendeleo. Tumeona ameenda katika nchi mbalimbali katika masuala ya kidiplomasia, ameweza kupatiwa fedha mbalimbali ambazo zimekuja kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tumeona kuna shule nyingi zimejengwa takriban 15,000. Tumeona mahospitali yamejengwa pia na vituo vya afya. Kwa hiyo nipende kumpongeza na kusema tu sisi kama wanavyuo, wanachama wa CCM tupo pamoja naye na tutasimama pamoja naye, tutapambana kupambania chama kama vijana wa chama ili kuhakikisha chama kinakuwa imara na serikali inakuwa imara. Vile vile tutaisemea serikali yetu na kuitetea pale pale inapotakiwa. Mwisho kabisa niweze kushukuru kwa kutuongezea mkutano wetu wa leo, mkutano mkuu, na mambo yaliyojadiliwa ni kwa maslahi mapana ya chama na taifa. Hivyo namtakia kila la heri katika majukumu yake ya kila siku. Asante.